Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Waathiriwa wa ugonjwa wa saratani ya matiti hasa wanawake wametoa changamoto kwa serikali jumuishi kutangaza ugonjwa wa saratani kama janga la kitaifa ili wagonjwa watibiwe bure, ikidaiwa malipo ya kugharamia ugonjwa huo ni ghali mno na wengi wao hawana uwezo wa kifedha wa kujisimamia kimatibabu. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na kina cha taarifa hiyo.
Huku Kenya ikiadhimisha mwezi wa Oktoba wa uhamasisho kuhusu saratani ya matiti, baadhi ya manusura wameeleza kuwa tatizo la ugonjwa wa saratani ya matiti ni kero mno.
I'm 34 years. I was diagnosed with breast cancer stage 3B last year November. Na vile mnajua matibabu ya kansa si rahisi. Nilianza na chemotherapy in Eldoret Hospital. I did 8 cycles of chemotherapy. Then from there nikafanya surgery. From surgery nikafanya radiation. Then from radiation I'm doing chemotherapy again and hormonal therapy. Na ningependa kuambia wagonjwa wa kansa, cancer is not a curse, na ukipata matibabu vizuri unaweza ukapona.
Wakisema matibabu ya saratani ni ghali, wengi wao wakidai kushindwa kumudu gharama hiyo. Mbali na hayo, wakipata unyanyapaa kutoka kwa jamii.
Because the medicine are expensive, I spent like 25,000 per month and I've not managed to raise the money because also in the process of my treatment, I lost my employment to cancer. I also lost my family to cancer. Most people believe that cancer diagnosis is a death sentence. And in fact, the society looks at us like we should start planning for your burial ceremonies. In fact, a person like me, when I travel home, most people don't talk to me because they believe that I died many years ago. They look like me like as though I'm a ghost. So
Kwa sasa wanatoa changamoto kwa serikali kuwasaidia waathiriwa wa saratani ya matiti na kufanya matibabu kuwa bure ili kuwezesha kupata matibabu bila tatizo.
Watu wakishaambiwa uko na kansa, what next? Serikali ishughulike, huyo mtu aanzishwe matibabu mapema, kwa sababu ukienda hospitali leo uambiwe sasa umepatikana na kansa, ni matibabu. Matibabu ni pesa, hiyo pesa hakuna. Na kwa sababu hakuna, serikali ifuatilie hao watu ndio waziweze hiyo kansa isiweze kwenda stage 4.
Hata hivyo, akizungumza baada ya kuzuru kaunti ya Bungoma kwa ajili ya kuzindua mradi wa huduma jumuishi za saratani kwa wanawake, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa amesema kuwa serikali imeweka mpango mwafaka ya kushughulikia tatizo la saratani nchini.
As a government, we have established policies, strategies and guidelines to support the country in implementation of cancer prevention, cancer management and treatment, as well as palliative and rehabilitation. And so this is really a journey to see how the implementation is ongoing and how we can support as a ministry with regards to that. We are working in harmony and in synergy with the county level to ensure that implementation is fast-tracked and our patients are accessing care.
Saratani ya matiti ni saratani inayoathiri wanawake zaidi kote duniani, lakini uchunguzi, utambuzi na matibabu ya mapema inaweza kuongeza uwezekano wa kupona na kuishi. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka hapa uwanja wa Bumula kwenye eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.